Mi nataka mwenye ako serious na ndoa, mwenye ako serious na ndoa yenye tunaweza endelea vizuri na yeye. Eh.
Nataka tu ule mtu mwenye ako serious na ndoa. Qualification zingine maybe.
Yenye ako na positive juu mimi ni positive, HIV positive.
So like positive, uko HIV positive.
Yes.
So unataka ule mtu mwenye ako pia positive.
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Jecinta Auma Olik.
Umetoka wapi?
Nimetoka Rongai.
Nyumbani ushagoni wapi?
Siaya County.
Wewe ni msee wa Siaya. Uko na miaka ngapi?
38.
Uko na 38 years.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga saa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo hatujakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jecinta Auma Olik.
Unaitwa?
Jecinta Auma Olik.
Unaitwa Jecinta Auma Olik. Sasa tutumie gani?
Jecinta Olik.
Tutumie Jecinta. So Jecinta, umetoka wapi?
Nimetoka Rongai.
Wewe ni msee wa Rongai. Nyumbani ushagoni wapi?
Siaya County.
Wewe ni msee wa Siaya. Ehe. Uko na miaka ngapi?
38.
Uko na 38 years. So Jecinta, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Nataka mwenye ako serious na ndoa.
Uko single, unataka mtu mwenye ako serious na ndoa.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
5 years.
5 years. Umekuwa single 5 years, miaka 5 yote?
Yes.
Ehe. Hapo umesema unakaa Rongai?
Nakaa Rongai.
Hapo Rongai hakuna tu ka jamaa kashai kuona unapita kakasema ask?
Hakuna.
So hakuna mtu bado. Do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto? Kijana ama msichana?
Watoto wanne.
Uko na watoto wanne. Kijana ni haya. First born maybe na last wote, yani madems ni wangapi na vijana ni wangapi?
Vijana ni watatu, mdem ni moja.
Oh, vijana ni watatu, mdem ni mmoja. First born ako na miaka ngapi?
Ako na 14 years.
Ako na 14 years. So uko na hapa Rongai ama wako ushago?
Wako na mama ushago.
Wako na nyumbani na ushago. Ni wewe unawashughulikianga ama baby daddy maybe?
Mimi ndio nashughulikia.
Wewe ndio unawashughulikia. Sasa fanya hivi Jecinta, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata msee mwingine asirepeat the same same mistake.
Oh, nataka mwenye ako serious na ndoa juu mwenye nilikuwa na yeye hakukuwa serious na ndoa, alikuwa anataka kuniua ndio tukawachana na yeye. Yeah.
Alikuwa anataka kuua maybe. Kwa nini na kiaje?
Nilitoka kidogo nikirudi nimepata ameweka vitu zangu nje. Nikimuuliza nini mbaya akaniambia enda. Sasa vile nilitoka na mtoto mdogo nikirudi nimepata ameweka watoto watatu kwa nyumba, ilikuwa anataka kuua watoto. Hapo ndio tuliachana na yeye.
So alikuwa amefungia watoto anataka kuwaua.
Na petrol kwa nyumba.
We! Ni kumoto guys. So like alikuwa ameweka watoto kwa nyumba akawafungia na akaweka petrol.
Yeah. Eh.
Haya, ika happen aje maybe?
Hivyo ndio niliamua ili at least niende nipumzike, yeye aendelea na hizo vituko zake. Kutoka hiyo wakati hajai kuja.
Kutoka hiyo time ni lini maybe?
Ilikuwa 2018.
2018. Haya, mlienda kwa police ama ilikuwa aje?
Tulienda police station. Hata hiyo petrol ako kwa nyumba, mama ako nayo.
So ile petrol alikuwa amenunua mko nayo like kama ya evidence ama?
Eh, kama ya evidence.
Na kulienda aje maybe alichukuliwa hatua ama waliachana na hiyo story?
Waliachana na hiyo story juu mimi sikuwa nataka maneno mingi. Vile nilienda ushago nikaona tu heri nitafute kazi nianze kulea watoto wangu. Hivyo ndio tuliachana.
So Rongai unafanyanga nini?
Rongai nafanya mjengo.
Unafanya kazi ya mjengo. Wow. Oh, tuseme unajituma?
Yes.
Juu unajua kupata dem anasema anaenda mjengo. Madem anaenda mjengo ni wachache by the way. Wewe unaendanga so wewe una deal na nini huko maybe?
Mimi ni mtu wa mkono tu.
Wewe ni mtu wa mkono huko kwa mjengo.
Yeah.
Ehe. By the way ni vizuri, big up, ni vizuri kujituma maze. Kazi ni kazi. Siku hizi hakunanga mambo na dem ama boy. Madems pia bana unaweza enda mjengo ulete kakitu watu wakule ama namna gani?
Namna hiyo tu, bora kazi ni kazi. Heri ulete ufanye yako, ulete chakula kwa nyumba ukule. Eh.
So bora ulete chakula watu wakule, si ndio?
Eh.
Mhm. So unasema baby daddy kutoka hiyo time hamjaiongea?
Hatujai ongea na yeye.
Alikuwa wapi?
Alikuwa Siaya.
Siaya. Na huko nyumbani umesema ni wapi?
Ni Siaya.
Nyumbani ni Siaya.
Na hajai kuja kuulizia watoto maybe kwenu?
Alikuja but alipata niko huku Nairobi, hakunipata. Yeah.
So alikuja akapata huko. Sasa fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje?
Mi nataka mwenye ako serious na ndoa, mwenye ako serious na ndoa yenye tunaweza endelea vizuri na yeye. Yeah.
Nataka tu ule mtu mwenye ako serious na ndoa. Qualification zingine maybe?
Yenye ako na positive juu mimi ni positive, HIV positive.
So like positive, uko HIV positive?
Yes.
So unataka ule mtu mwenye ako pia positive.
Yeah. Yes.
Guys maze, unasikia venye Jecinta anasema kama uko hapo nje uko serious na ndoa, unataka chukua Jecinta umweke kwa nyumba, unataka kumuoa maybe mkae pamoja, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Jecinta ameweza ni connect na yeye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Any last word, naomba tu Mungu anipee mwenye ako serious na ndoa, mwenye anaweza kubali na watoto wangu. Mi pia nitakubali na maisha yake. Yeah.
So ule mwenye atakubali na watoto pia utamkubali.
Yes. Yeah.
Guys maze, unasikia venye Jecinta anasema it has been good, na maybe any message to your ex, maybe baba watoto wewe mwenye alikuwa anataka kuua?
Mi sitaki stori zake kuanzia niliachana na yeye kuanzia 2018 mpaka sasa hivi hatujaongea na yeye. Hata namba yake sina.
So kutoka 2018, by the way, violence si mzuri bwana. Sasa imagine angefanya hiyo kitendo maybe ya mambo na petrol, alafu mwishowe angekuwa wapi saa hii? Guys maze, ukikosana na mtu heri mwachane tu kiuzuri, hakuna haja ya violence because italeta shida. It has been good. Kama uko hapo nje unataka connect na Jecinta, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.